Wamefanya maandamano wakilalamikia kudharauliwa na taaluma yao kudhalilishwa na waziri wa afya kwenye kaunti hiyo Gifton Mkaya mnamo tarehe 3 mwezi wa pili mwaka huu. Wanahabari hao zaidi ya 30 wamechukua hatua hiyo baada ya waziri huyo kudinda kuomba msamaha licha ya kupewa muda wa kufanya hivyo, na sasa wamempa gavana Andrew Mwadime makataa ya siku 7 ili kuchukua hatua ya kujibu matakwa mapya waliowasilisha kwa njia ya barua rasmi, vilevile wakidai taaluma ya wanahabari iweze kuheshimiwa.
We are here to make it clear that we will not tolerate disrespect, intimidation, or falsehoods meant to discredit this noble profession, journalism. It is important to note that Mr. Mkaya was asked to issue an apology over his remarks, but in his usual regard country, he chose not to do. This does not even manifest arrogancy, but a state officer whose life is sustained by the taxpayers, but also a spin in the face of the county government that is headed by Governor Andrew Mwadime. That is a shame to the public in Taita Taveta. Having no other choice, today we are convinced Mr. Mkaya is unfit to hold any public office, and as the Taita Taveta Media Association and Press Club, therefore today demand the following: that Mr. Mkaya voluntarily resigns now, that Governor Andrew Mwadime fires Mr. Mkaya and replaces him with a more competent person who believes in the county vision for a functional health sector.
Si kitu cha siri, wakazi wa kaunti ya Taita Taveta wanafahamu kwamba huduma za afya zina changamoto nyingi. Hilo ni jambo la kawaida. Na sisi pia kama waandishi wa habari, pia sisi ni wakazi wa kaunti hii ya Taita Taveta. Wote tunatumia zile vituo vya afya vya umma. Na ukifika pale pia tunapata changamoto, mara unapata hakuna madawa, mara unapata kitu hakiko. Kwa hivyo si kitu ambacho kwamba sisi licha ya kwamba ni waandishi wa habari hatujui. Pia sisi tuna feeling ya hizi hali. Lakini katika swala zima la kufisha moyo ni kwamba wakati waziri anatoa madai ya kwamba sisi anakataa kutuongelesha sisi kwa sababu tunamuitisha pesa na ameshindwa kutoa thibitisho. Kitu ambacho kinatusikitisha zaidi ni kwamba wananchi kule nje kumekuwa na madai kwamba sisi waandishi wa habari tumezimwa na viongozi tumezimwa, ni kana kama tunashirikiana na serikali ya kaunti kwamba hatuwezi zungumza yale maovu ambayo serikali inafanya. Lakini tukienda kujaribu kutafuta hizo taarifa unapata mawaziri hawako informed. Mara nyingi unapata gavana ndiye mtu ambaye anaonekana ana ufahamu zaidi kushinda mawaziri wake ambao mawajiri. Ni kitu cha kushangaza.
Naam, ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti hiyo ya Taita Taveta. Tukitoka huko kwa